Karibu Watanzania wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaiombea timu yetu ya TWIGA Stars kokote kule walipo, kwa sababu ni mechi ambayo naweza nikasema ni decision game, mechi ya maamuzi ambayo inaweza ikatupa qualification ile ikatupa direct advance ya kwenda kusogea mbele zaidi kwenye mashindano, kwa sababu tumecheza mechi moja tumepata matokeo. Mechi ya pili tunakumbuka tulifungwa na Burkina Faso baada ya kupata matokeo against South Africa kwa maana ya Banyana Banyana. Leo tunakwenda kucheza na The Elephant. Kila mtu unajua unapocheza na The Elephant unacheza na timu ambayo kidogo advancement yake ni kubwa, taifa ambalo limeendelea kwenye soka, kwenye academy likizalisha wachezaji bora kabisa kama kina Yaya Toure kwenye upande wa wanaume. Tunacheza nao, manake hatuchezi na taifa dogo, ni moja ya mataifa ambayo yameadvance sana kwenye eneo la soka. Sasa Bakari Shime, kama ambavyo nilizungumza vipindi ambavyo vimepita, nizungumza jambo moja, of course to lose against Burkina Faso, naweza nikasema moja ya contribution iliyosababisha tukapoteza, even the presence of red card, uwepo wa red card uliweza kusababisha mwalimu akachange game plan, akachange formation na akajaribu kuanza kucheza kwa kubuy slow counter attack. Na tunafahamu unapocheza kwa kutumia counter pressing au counter attack, ziko nyakati utalazimika kujilinda zaidi kwa sababu kuna wachezaji wamepungua. Sasa kwenye mechi ya leo ambao ni decisive game, mechi ya maamuzi, of course tuna wachezaji wengi sana. Kwangu mimi nilikuwa na prefer pia kwa sababu ni mechi nzito kumwona even Clara Luvanga akipata hata dakika chache walau kama anaweza akatusaidia kama taifa, lakini kwa maana wachezaji wengine kwenye kikosi wamekuwa na ubora mkubwa, wamekuwa na quality kubwa, na mwalimu amekuwa anatengeneza timu ambayo imetengenezeka, inacheza kimbinu, lakini kwa kufuata pattern. Miongoni mwa timu ambazo kama umefuatilia vizuri kwenye African Cup of Nations inaitwa Woman Morocco hiyo AFCON ya wanawake, timu yetu ya taifa ya Tanzania inacheza mpira ambao ni wa umiliki na mpira wa pasi, inacheza mpira kwa maana ya possession game based on passes, yani timu inapanga mashambulizi, haibutui. Wachezaji wetu wanatengeneza mpira ambao unaonekana, lakini bahati mbaya ukijaribu kutazama unakwenda kucheza na nani? Unakwenda kucheza na taifa kama Ivory Coast, kama ninavyosema ni miongoni mwa taifa bora na imara. Kila mtu anatafuta nafasi zaidi ya kujihakikishia kwenda mbele. Itakuwa ni mechi ya namna gani? Natarajia kuona mapinduzi kwenye eneo la kushambulia leo, kitu ambacho nimekiona of course kwenye mechi iliyopita baada ya kupoteza, kulikuwa na pia kuto kutumia kwa nafasi kadha wa kadha ambazo tulikuwa tunazitafuta. Of course unaweza ukaangalia once you create a chance kwenye football inasema the more you create a chance once you lose una lack concentration. Yani unapotengeneza nafasi nyingi ukashindwa kuzitumia automatic unaugeuza ubongo wako, ubongo unaanza kukwambia wewe leo umefeli. Ndio natural psychology kwenye football game ambavyo inatesa watu wengi, ni even kwenye reality ya maisha, kwa maana kwamba unapojitahidi kufanya jambo zuri halafu watu wanakuzomea, unapambana kufanya jambo zuri wanakwambia huwezi, unapambana kuonesha kama kuna kitu unakijua, lakini kuna watu wanakuvunja moyo, inakutengenezea saikolojia kwenye ubongo. Ubongo unaanza kukwambia kwamba wewe hili jambo huwezi na unafeli. Na wako watu wengi sana waliondoka kwenye right track kwa sababu walikutana na nyakati kama hizi ngumu ambazo kwa kila mwanadamu huwa anazipitia. Jambo ni kukaa stress kuweza kuzivuka ili kuendelea na maisha yanayofuata. Sasa kwenye football ukiwa unakosa nafasi nyingi inakutengenezea mazingira ya kwamba hiyo siku kwako inakuwa ni mbaya. Ndio maana tumeona wachezaji wengi sana mara kadhaa Tanzania alikuwepo mtu kama Dube, ziko nyakati akikosa kabisa nafasi nyingi unamuona ameshaondoka kwenye concentration, inabidi muda mwingine wamfanyie sub, kwa maana kwamba Waswahili wa mjini wanasema leo mpira umemkataa. Ni kwa sababu ubongo wake unamwambia kwamba leo wewe huwezi kitu, kwa sababu ziko nafasi bora sana ambazo umeweza kuzipoteza. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo, kama tutarudia tena kuwa tunatengeneza nafasi, na bahati nzuri timu yetu inafanya build up kutokea kwenye eneo letu la defense, inakwenda kwenye cycle, kwa maana mduara wa katikati, inakwenda kwenye final third, eneo la mwisho ambako kuna vipasi tunazipiga, kuna penetration passes zinapigwa, lakini bahati mbaya zinashindwa kutumika. Kama zitashindwa kutumika pia leo, maana yake mechi inaweza ikawa ni ngumu sana. Lakini jambo la pili, kama tutaondoa pressure, kwa sababu ukijaribu kutazama timu yetu ni nzuri.
Bakari Shime kama wachezaji ataondolea ile pressure ya kwamba taifa linawadai, kwa sababu moja ya timu ambayo kwa Tanzania tumekuwa tunaidai makubwa, ni pamoja na timu zetu za wanawake. Yaani ni sawasawa Dar es Salaam Young Africans mfano waliofanya msimu uliopita, miaka yake 4 hiyo wamecheza zaidi ya mechi 120, mechi 7 peke yake wameweza kufungwa. Zaidi ya mechi zote hizo zingine ni sare na ushindi, manake ni rekodi bora. Lakini kwa Yanga hizo rekodi hazitoshi peke yake. Wanachotaka wana Yanga ni kuwa machampioni, ni kuwa mabingwa ili kuhakikisha kwamba wanaendeleza furaha walionayo. Sasa kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, endapo timu yetu ya wanawake ikatolewa, hii timu tuna uwezo wa kuiuliza maswali mengi sana, kwa sababu imesha prove, imeshathibitisha kwamba ni timu bora, inatengeneza mipango kazi mizuri ambayo inakuwa na performance bora na inapata matokeo. Unazungumza the champion of CECAFA, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, hawa ndio mabingwa na tayari wako kwenye mashindano ya AFCON na mechi ya kwanza walianza vizuri. Maana yake hawa sisi tunakuwa tunawadai kwa sababu hawajawahi kutuangusha. Na bahati mbaya ama nzuri, timu yetu ya wanawake kwa maana TWIGA Stars, mlezi wake ni Madam President of United Republic of Tanzania, President Samia Suluhu Hassan. Mlezi wa timu ni rais wa nchi ambaye amekuwa anatoa facilities nyingi, amekuwa anatoa bonus kubwa kuhakikisha kwamba timu ya wanawake ina perform kwenye kiwango kikubwa. Sasa mwalimu akiwaondolea ile pressure ya kwamba taifa linawadai, awatengeneze kwenye misingi ya psychology kwenda kucheza mpira, nina imani kabisa kwamba the better result, matokeo mazuri, matokeo ya kuridhisha kufika kesho vijana wetu wanaweza akapata kama tu watafanyia kazi hivi vitu viwili. Mimi sina mashaka na mbinu za mwalimu Bakari Shime kwa sababu ameshajiipa uspecial kwamba yeye ni mwalimu mzuri zaidi kufundisha soka la wanawake na kuishi nao. Otherwise ni mechi ngumu, lakini once we push we can get result.
Unatazamaje mechi hii pia Ivory Coast ama Cote?